Bila shaka ubuheri, bila shaka ubuheri na bila shaka uko vizuri, uko bie kabisa. Na unapokuwa bie basi ni jambo zuri, kwa sababu mimi pia nafurahi kuona wewe uko bie. Bana, karibu katika dakika 90 za Simba dhidi ya Singida Black Stars ambao Singida walikuwa nyumbani leo na kama kawaida yao walikuwa katika shughuli ya kung'ata meno dhidi ya Simba mnyama, Simba Sports Club ambao mara zote wamekuwa wakipata wakati mgumu sana dhidi ya Singida Black Stars. Na leo tumeshuhudia mechi ngumu sana kwa upande wa Simba, tumeshuhudia mechi ya viwango vya juu sana, kwa sababu Simba leo hawakutaka kucheza kinyonge, hawakutaka kucheza kitoto, walitaka kucheza kikubwa, na leo Simba wamecheza kikubwa kama ambavyo msimu huu wameanza kwa upande mara baada ya kukamilisha dirisha dogo la usajili, wamekuwa wakicheza kikubwa mara zote. Kwa hiyo hawataki kulialia, hawataki kunengeneka, hata kama maamuzi yanaweza sio upande wao, hata kama timu ambazo wanacheza nazo zinawakamia, kuna msukumo mkubwa pengine nje huko, kuna watu labda pengine wanawapa backup kubwa sana hizi timu. Simba hawataki kufanya utoto. Leo wameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana, kila mchezaji akistiki kweli kweli kupambania jezi ya Simba na akionyesha kabisa kwamba ile Simba ya maziwa na siagi na asali imeanza kurejea, kwa sababu wamecheza na timu zaidi ya timu mbili, kwa sababu leo huwezi kusema wamecheza na Singida pekee. Simba amecheza na timu ambayo ina push, ina msukumo, ina backup ya kutosha nyuma inaowapa chagizo na chawizo Singida Black Stars ili waweze kuonyesha ukubwa wao na ukomavu wao. Lakini wamekutana Simba ambayo kwa sasa ya Steven Barker, Simba ya kikatili sana, Simba ya kikatili kweli kweli. Simba anapata goli mapema kipindi cha kwanza. Anicet Oura ni nyota ambaye ameingia tayari ameshajichukulia ufalme wake ndani ya Simba. Libasse Gueye alikuwepo ndani na yeye pengine katika eneo goli lililofungwa amehusika kwa asilimia kubwa sana goli hilo kupatikana. Ni goli ambalo limepigwa kwa set pieces na mkuta mtaalamu Anicet Oura anafunga, lakini angalia ubora wa Libasse Gueye, namna ambavyo alikuwa akiondoka na kijiji chake, wanaenda watu wawili wawili, kina Ibrahim Imoro, namna ambavyo kina Khalid Gego anamvaa kila wakati wanamtoa mchezoni, lakini bado alikuwa anaonyesha ukubwa wao na ukomavu wao. So kwangu nafikiri hii ndio Simba ambayo muda mrefu watu mashabiki wa Simba walikuwa wanataka kuiona, Simba ambayo haijaisha mpaka ishe hadi tone la mwisho, kwa sababu unaona Singida Black Stars wakaja dakika 37 38 kabla ya kwenda mapumziko, wakaja wakasawazisha bao. Mara baada ya kusawazisha hilo bao wakaenda mapumziko na wakaenda dakika nyingi sana kipindi cha pili, mambo yakawa magumu kweli kweli, na Singida wakifika sana kwenye eneo la Simba Sports Club kila wakati wanapiga kambi pale na wanamng'akia hadi mwamuzi. Kuna wakati unaona kabisa wanavurugana wao kwa wao, ili mradi tu amfunge Simba. Yani wachezaji wanahimizana na kuhamasishana kwamba bwana, tukaze tukaze tukaze. Tofauti kabisa wakicheza na Young Africans, hakuna kabisa huo msukumo, wachezaji hakuna kupushi, wachezaji hakuna kusukumana wao kwa wao, bana twendeni tukashinde, twendeni tukapambane. Dhidi ya Simba Sports Club wachezaji wakifanya makosa wanataka kupigana wao kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu wanautaka mchezo. Imagine bonus waliopewa ni kubwa, lakini wamelishwa sumu mbaya sana dhidi ya Simba. Kwa hiyo wachezaji walicheza beyond, walienda beyond, walitumia nguvu sana, wakaacha na maarifa. Kuna muda Khalid Aucho anadai penati kwenye eneo la box, Kagoma anachukua mali kiulaini kabisa, yeye anadai penati, lakini kuna tukio ambalo Kasali ameshadaka ule mpira, Joseph Gede anajisogeza akaupokonya ule mpira kwenye mikono ya Kasali, watu wanadai penati, lakini kumbe Kasali yeye aliudaka ule mpira alafu kapokonya kwenye mikono yake, haikudeserve kwa penati. Kwa hiyo mwamuzi alikuwa leo yuko fine kabisa, mwamuzi amehakikisha anasimamia sheria 17 kwa mara ya kwanza, mechi ambayo ilikuwa na utata, mechi ambayo ilikuwa na mang'amng'am, mechi iliyokuwa imesheheni giza totoro, lakini mwamuzi ameweza kuamua matukio ambayo pengine ingekuwa ni mwamuzi mwingine leo Simba ungeona leo labda penati ile Aucho amepewa penati ya uongo, Gede amepewa penati ya uongo, lakini mwamuzi amesimama kidete, hakukuwa na penati na hajatoa penati. Lakini tazama namna ambavyo Simba leo amecheza katika eneo la ulinzi. E bana, huyu mtaalam Ismail Olivier Toure, huyu jamaa amekwiva bana. Huyu jamaa watu wengi walikuwa wanamzungumza vibaya na watu wengi walikuwa wanamkatia tamaa. Mimi sikuwahi kumkatia tamaa. Olivier Toure leo ameperform kuliko hata Rushine De Reuck. Yani just imagine namna ambavyo alikuwa anafanya clearance, namna ambavyo alikuwa na timing nzuri, namna ambavyo alikuwa na win mipira ya juu aerial balls, namna ambavyo alikuwa anaenda chini kwa maana deep slide tackling. Jamaa tayari ameshaimarika. Yani Ismail Olivier Toure ameimarika sana. Alafu kingine ni commanding defender, katili mno. Kwa hiyo pale Simba Sports Club wana mabeki sasa hivi wawili ambao wana sifa ya kuwa makapteni. Wote wanaongea, wote wapendi mzaha. Yani Olivier Toure anamfokea Shomari Kapombe akifanya makosa kama mtoto wake. Unafanya nini wewe? Anamfokea hadi Rushine. Kuna muda wao wanafokeana. So wamepata mabeki wazuri sana. Kuna muda pia Rushine Rock alikuwa anafanya clearance, alifanya kazi yake kubwa sana, lakini Ishmael Olivier Toure to me alikuwa na best performance sana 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 kwa siku hii ya leo. Na mechi ya Simba Sports Club katika eneo la kiungo Yusuf Kagoma anaweza akasema miongoni mwa performance superb sana kwa siku ya leo. Amekuwa na performance bora sana, amekata sana umeme, chimba sana, na siku hizi bana Kagoma ameimprove sana, haonyeshi kadi za njano kizembe kizembe kama ambavyo ilikuwa msimu jana, msimu juzi. This time around Shomari Kapombe, nani huyu Yusuf Kagoma tayari ameshakuwa na ile kitu maturity kwa maana lakini kingine ameshaiva sasa hivi kwa maana ana fitness level ya hali ya juu sana. Kabla ya kwenda kutenda makosa, yeye kwanza anahakikisha na win mpira, kwa ni ngumu sana kuweza kumkamata katika makosa. Amekuwa bora sana. Alassane Kante anapaswa kupunguza uzito, ameonekana bado ni mzito, ana makosa mengi, pasi nyingi anazipoteza, hazifiki. Kwa hiyo lazima katika eneo lile la namba 8 Simba waboreshe. Alassane Kante anapaswa kuingia chimbo akafanya mazoezi kweli kweli ili aweze kufanya mwili wake ukae sawa sawa. Anaonekana bado hayuko, sio portable, anaonekana hayuko mnyumbulifu, hayuko flexible. Kwa hiyo lazima apambane katika eneo hilo. Lakini kusema kweli Ino Joseph Loemba ni mchezaji ambaye amekuwa anasifiwa sana, amekuwa bora kwenye mechi kadhaa nimemshuhudia, lakini still nitaendelea kuzungumza. Ino Joseph Loemba ni mchezaji ambaye kama hatatuliza akili ni mchezaji ambaye atapoteza sifa haraka kwa mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Simba wengi huwaga hawanaga uvumilivu. Anapata nafasi ya kucheza, anapoteza sana pasi. Leo kapiga pasi sana kwa maadui na hakimbii kwenda kukaba. He act like a star, yani ana act tayari ameshakuwa star yani wa timu. Yani yeye anawaacha wengine wapambane, anatoa pasi ya mchongo kwa timu pinzani, alafu haendi kukaba, anakaba wengine. So kwangu mimi nafikiri lazima kocha akae na huyu mchezaji Ino Joseph Loemba ndio mchezaji ambaye anaimbwa, anasifiwa sana, lakini ana makosa mengi. Leo yeye ndo alikuwa anacheza kama false number 9. Hakuwa na madhara, hajafanya madhara yoyote nje ya box, anapaisha tu mipira, hatoi pasi kwa wakati. Kuna namna fulani anapaswa kuimprove na anapaswa kutuliza wengi, anapaswa kutuliza akili, kwa sababu hii Simba sasa hivi haimsubiri mtu. Hii Simba sasa hivi inataka kwenda kufanya kazi. Yaani hii Simba sasa hivi inataka kabisa kwenda kuonyesha ubora wake, inataka kabisa kurejea kwenye yale makali yake. Kwa hiyo kila mchezaji lazima aonyeshe. Chama Clatous kwenye ubora mkubwa, anapiga pasi mapande, cheza dakika 90, anaonekana yeye ndio mchezaji ambaye ana kiwango bora na anaonekana yeye ndio anaipambania Simba kwa sasa. Yani anaonekana kabisa, yani yeye ndio Simba na Simba ndio Chama, na ana deserve kabisa leo kuwa man of the match Mwamba Lusaka, kwa sababu amehusika kwenye magoli yote. Goli la mwisho ambalo Simba amelipata dakika ya jioni ni kutoka kwa Elie Mpanzu, anatoka nje, mabadiliko yale yalifanyika, Joseph Loemba anaingia Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu anakuwa kama Musa anawavusha wana wa Israel kwenye bahari ya Shamu. Mwamba Lusaka kwenye utulivu, high composure, composure ya hali ya juu sana, brain ya mpira. Anaangalia, anasoma mazingira, mabeki wa timu ya Singida wamekaa wapi, viungo wamekaa wapi, wamesambaa sambaa wapi, ni kama vile ndege wameshambulia shamba la alizeti. Kwa hiyo Chama Clatous akawa anaangalia nirushe wapi jiwe ili wafurumushe ile wale ndege wote kwenye mashamba. Chama Clatous ubongo wake brain kwa utulivu wa hali ya juu kabisa, akachukua ule mpira akaurusha kwa Elie Mpanzu. Elie Mpanzu akaenda kutawanya ndege wote waliokuwa wanakula shamba la alizeti la Mtipa pale Singida Black Stars. What a pass, a calmless pass, yani pasi fulani ya utulivu, penetration pass, pasi ambayo kusema kweli ni kama pasi ya mtu ambaye alifanya dhambi kwa muda mrefu sana, akaja akawa ameokoka sasa na Mungu akamfungua. Elie Mpanzu anafunga ile bao, na ile bao la Elie Mpanzu limekuwa na faida kubwa sana. Kwanza Mwamba Lusaka lazima apongezwe kwa pasi aliyopiga, pasi ambayo Elie Mpanzu alikuwa mbali, lakini Chama Clatous akamkadiria Elie Mpanzu hadi afike, ngoja nitupe ile pale kabla hajawa katika eneo la kuotea. Mwamba Lusaka akaachia huo mpira very quick. Just imagine namna ambavyo alikuwa anaweza kuskani mikimbio ya Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani anafikiria asipokonywa ule mpira, kuna mabeki wanakuja, kuna viungo wanakuja, lakini bado ubongo wake unaangalia kwamba huyu jamaa anaskani anakimbia mikimbio gani hadi nimpasie, asije akawa ameingia katika eneo la kuotea akaleta madhara wakakosa goli la wazi. Mwamba Lusaka anafanya hiyo kazi, anapambana na viungo wasimkabe, lakini anafikiria kwenye ubongo wake, anapiga hesabu mikimbio ya Elie Mpanzu asiwe katika eneo la kuotea, alafu anatupa ule mpira kwenye shimo. Elie Mpanzu bila ajizi anaweka mpira kambani, kitu ambacho aliingia Loemba alikuwa anakosa hayo magoli, kitu ambacho tulishuhudia mtu kama Baraka Mangosi bado haja improve, anapoteza nafasi, anapoteza kujiamini, control chumba sebule. Kiusema kweli Simba wana struggle sana katika eneo hilo. So Elie Mpanzu ile goli alilofunga ni kama vile ameondoa nuksi Mikosi, harara, chunusi, miwasho na kila kitu. Unajua amezungumzwa na mimi pia nilikuwa nikimzungumza Elie Mpanzu, kiwango chake kiko chini sana. Anapaswa kupambana sana, anapaswa kuboresha kiwango chake, anapaswa kusukuma sana kiwango chake, lakini leo goli lake limemfanya arejee kwenye furaha yake. Wanaosema Elie Mpanzu hana mapenzi ya Simba leo bila shaka wamegundua kwamba mwamba ana mapenzi. Gego la mwisho tumelishuhudia, furaha alionayo ameipa Simba goli la ushindi, kwa sababu mechi ilikuwa dakika za jioni kabisa, na anafanikiwa kuwatoa Simba kimasomaso goli lake kwa ushirikiano mkubwa na wachezaji wenzake. Mwamba Lusaka, kazi kubwa linamfanya Elie Mpanzu arudishe furaha yake, lakini tabasamu lake ambalo sasa litamfanya awe active zaidi uwanjani, awe aggressive zaidi uwanjani na aanze kufanya yale aliyokuwa akiyafanya muda wote. So kwangu nafikiri Elie Mpanzu atarudi sasa kwenye ubora wake, kwa sababu goli moja tu ndio alikuwa analitafuta ambalo litamjenga na litamweka kisaikolojia sawa, kwa sababu amepitia mambo mengi sana, amefiwa na mtoto wake hapa katikati, changamoto, maneno mengi na mambo kama hayo. Alikuwa anataka kuondoka, lakini utulivu nafikiri utakuwepo sasa mara baada ya leo. So Simba leo amecheza kibingwa na super sub Elie Mpanzu anaonekana ni mchezaji aliyekuwa akisoma nje mchezo akijua kabisa nikienda naenda kufanya kitu gani. Na mwisho kabisa Simba amefanikiwa, Singida ameumia, lakini Yanga ameumia pia, kwa sababu moja ya timu ambazo zikiwa zinacheza na Simba ni Singida na kaza sana, huwa wanapata msukumo kwa wanachama pia klabu hiyo, kwa sababu wana mahusiano mazuri sana. So leo wameumia na ninajua hilo kwa sababu walikuwa wanategemea Singida pengine ampige au amzuie hata kwa sare ili basi wao waweze kuchukua ubingwa kiurahisi, lakini mnyama wa Muia anamtaka yoyote, anamtaka Azam, anamtaka Yanga, timu imejipata. Issue ni kwamba sasa hivi lazima tuongee ukweli, Simba hawana haja ya kubembeleza Jonathan Sowah. Sowah amewaadhiri na amewavuruga sana kusema ukweli, kwa sababu tangu ameingia Simba hajawahi kuwapa furaha, hajawahi kufanya chochote cha maana. Yeye ni kufungiwa, mara amefungiwa na kamati ya 72, mara amefungiwa na Simba. Leo Selemani Mwalimu naye alifanya utoto ule, anampiga mtu kiwiko. Leo Simba inacheza bila striker, wana struggle, wanafunga watu kwa mbinde, mechi ngumu ngumu kama hizi. Leo hii unazungumza kwamba unamkosa Mwalimu, unamkosa Sowah. Sowah kuna haja gani ya kuendelea kuwepo ndani ya Simba? Kwa sababu hana msaada wowote mpaka sasa. Simba sioni kama kuna haja ya kumvumilia Jonathan Sowah. Dirisha kubwa anapaswa kutema, kuleta striker ambaye atakuwa hatari sana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Wameshapata wapishi wengi, wamepata wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa sana. Hakuna haja ya kuendelea kuvumilia wachezaji ambao hawana msaada, wachezaji ambao kila siku wanafanya matukio. Sasa leo Simba amecheza bila striker. Baraka Mangosi ambaye anahitaji experience ya kutosha na exposure ndio leo anaaminiwa kama striker. Wewe unaona mpaka Elie Mpanzu anakuja kufunga bao mara baada ya akili kubwa sana ya Mwamba Lusaka. Kwa hiyo wanahitaji haraka sana dirisha kubwa, na sasa hivi waanze kufikiria kutafuta striker mwenye uwezo mkubwa ambaye ataenda kuwasaidia huko mbele ya safari. Wana michuano ya kimataifa, wameshapata wachezaji bora kwa sasa. Kasale amekuwa kwenye ubora mkubwa, Ture amekuwa kwenye ubora mkubwa, lakini mtaalam pia Rushine Roka kwenye ubora mkubwa sana. Nickson Kibabage leo amepasuka, uliona amefungwa bandage lakini bado amekiwasha dakika zote. Mbavu ya kushoto bora kabisa kwa sasa kwenye nchi yetu. Nickson Clement Kibabage, sajili bora sana. Na sijawahi kuona ubora wa Clement Kibabage alivyokuwa huko kwingine. Nimeanza kuona ubora akiwa Simba. Amevaa uhusika kwamba ni mtoto wa Simba yule. Na alimwambia mama yake mzazi, naenda kupambania ndoto zako. Na of course unaanza kuona kwamba ni kweli anaenda kupambania ndoto za mama yake mzazi. Sasa mama yake alimwambia, mimi natamani ucheze Simba. Na of course mchezaji akamwambia, nataka kabla mamangu akiwa hai nicheze. Na leo anamwaga jasho kweli kweli. Kocha anapanga panguo, mchezaji anaumia, lakini Mligo anabidi asubiri tu. Anaumia lakini bado anasema naombeni nicheze. Ile fighting spirit na discipline ya Nickson Kibabage iko juu sana, na mazoezi anayofanya jamaa ameimarika, au mtoi njiani kizembe. Leo alikuwa anamshika wawili wawili wanahangaika naye, lakini wapi, moja ya mchezaji bora sana. Lakini angalia pale juu katika eneo la Libasege. Libasege anapaswa kuimprove, anapaswa kujiongeza sana. Anicet Oura ameonekana amechukua sana mchezo. Libasege pia anapaswa kuwa hivyo, hataki kukaa sana na mali mguuni kwa sababu watu wanafika sana, anaweza kaumia. So lazima atulize akili ili aweze kuwa mmoja wa watu hatari sana. Simba kudos, wameondoka na ushindi. Chama Clatous amekuwa man of the match, amedeserve kwa siku hii hapa leo. Amechukua point 3, anaenda kwa TRA, anaenda kwa Pamba Jiji. Hizi ni mechi tatu ambazo anapaswa kuchukua point 9 ili arudi akiwa na tabasamu. Walau mechi ya Yanga tusubiri kuona itakuwa vipi dhidi ya Azam. Ila Prisons achana nayo kwa sababu kuna mambo mengi ya kiuni yamefanyika. Endelea kusubscribe, salama kengele. Mnyama Simba Sports Club to the world.